Taasisi mbalimbali kutoa maelekezo juu ya kujikinga na ugonjwa huu, hasa kusimamia maelekezo ya serikali ya kuweka vifaa vya kunawia mikono katika taasisi mbalimbali na sehemu zenye mikusanyiko ya watu, na zoezi hili limeanza kutekelezwa katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Tabora Manispaa imeanza kupulizia dawa kufanyia fumigation mabasi ya abiria kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa huu. Pia maelekezo yameshatolewa kwa halmashauri zote kufanya hivyo.
Tunayo timu ya ugavi kwa maana ya logistic and chain supply. Tunayo timu ya ufuatiliaji wa wagonjwa na washukiwa na mazishi, surveillance and burial services team. Lakini tunayo timu ya uelimishaji na uhamasishaji wa jamii, community sensitization team. Lakini tunayo vile vile timu ya saikolojia na ushauri nasaha. Kamati za maafa katika ngazi za mikoa na wilaya zimeelekezwa kuungana na waratibu wa kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya korona waliopo katika maeneo yao.
Wananchi wetu wanapokutana na watu ambao wanajua kabisa kwamba katika maeneo yao huyu mtu hatumfahamu, hatujui katokea wapi, ni vizuri kupeleka taarifa sasa kwa hizi timu ambazo zinazungumziwa na kusema kwamba tunaye mtu tumempokea hapa, lakini mtu huyu hatujui tu kwamba anatokea wapi. Na ndio maana mmesikia hivyo vituo vimeandaliwa sasa ili kuweza kuona kwamba kama amebainika mtu ana tatizo namna hiyo, tuweze kumweka katika karantini haraka sana na kuweza kumscreen na kujua kwamba hali yake ikoje kwa kufuata hizi taratibu ambazo zimezungumzwa hapa. Nimeona system moja imeletwa hapa katibu tawala, tunawashukuru, ambao unakanyaga tu kwa mguu namna hiyo na maji yanatoka na kila kitu natoka. Hiyo mimi nadhani kwangu mimi ile ina address ile tatizo zaidi vizuri zaidi kuliko sasa hii nyingine tunazungumza. Maana yake ni kwamba kila mtu mwenye duka aweke mtu akae pale, avae gloves, akisha anatufungulia, tunanawa mikono, tunamaliza, tunaondoka na kila kitu. Kitu ambacho ni kigumu kidogo. Kila duka, kila duka. Sababu unapomaliza mkutano huu ni vizuri wafanyabiashara wote walioko katika mkoa wa Tabora wakajua. Na naomba sana wananchi watuelewe katika jambo hili. Msikubali kuingia kwenye duka la mtu ambaye yeye hata kwa ameweka pale ndoo ya maji ambayo yanatiririka. Wananchi msikubali. Mwambie wewe hataingia katika duka lako kwa sababu tunajua kwamba sasa hapa atapita mtu, kumbe watu wanao mikono. Sasa hivi tunajaribu kuangalia pia na bei ya hizi disinfectants. Tulipata habari kwetu sisi hatujawa na matukio ya namna hiyo kwamba wako watu wengine, na Mrutu tukushukuru kwa sababu najua ni kitu ambacho unakusudia kufanya hapa, kwamba watu wamepandisha bei na nini. Tutakuwa wakali sana. Huwezi kuchukua janga hili ukalifanya sasa wewe ndio mahali pa kutengeneza faida kibao. Hatuwezi kuruhusu jambo la namna hiyo. Kwa hiyo nataka halmashauri zote zihakikishe kwamba tuna monitor bei hizo. Kitu kilikuwa ile wengine sana sana 3,000, 2,500, zinazokwenda kwenye 5,000 itategemeana kwamba ni aina gani, lakini tutasikia mtu unaambiwa kwamba tumepata habari huko kwetu sisi hatujaiona hiyo, inakwenda mpaka shilingi 30,000. Sasa shilingi 30,000 kwa mwananchi wa kawaida hapa ni kwamba tutakuwa tumeshindwa katika mkakati huo.
Tumejaribu kutengeneza katika parking hii kubwa kidogo, tunaweza kutengeneza ndogo zaidi ya hii au kubwa zaidi ya hii kulingana na mahitaji. Kwa Tabora au kwa Tanzania kwa ujumla, sisi tuna maabara kubwa sana. Kazi hizi zinafanyika kwa urahisi mno kwa sababu vifaa vipo na tuna uwezo mkubwa wa kutoa product hii kwa wingi mpaka tunafikiria kuwa na kiwanda baadaye. Kwa sasa pisi 50 tukampa mkuu wa mkoa akaangalia anaweza kusaidia sehemu gani ambayo ni hatarishi zaidi. Hiyo itakuwa ni msaada wetu kwake na kwa mkoa wetu Tabora kwa ujumla.
Sisi hapa kwenye gari tumejipanga kwa kila abiria atakayekuwa anaingia kwenye gari yetu hili, tunajitahidi kumuelimisha chanzo cha ugonjwa huu na madhara yake. Kwanza, anapotaka kupanda gari itakuwa anawe maji ambayo ina kinga, ndipo aweze kuingia kwenye gari. Cha pili, kabla hatujatoa gari na abiria, tunahakikisha kuna madaktari ambayo wana dawa ya kunyunyizia kwa ajili ya tahadhari na kinga na ugonjwa huu.
Kwa sababu kwanza gari tayari inakuwa ishapuliziwa dawa.
Kama kuna vijidudu tayari vishakufa. Lakini pia abiria wanapokuja wakinawa tayari yale maji yenye dawa na sabuni inakuwa inasaidia tena kujikinga.